Wanaomba kuhusu mke, lakini hawajui neno aliyefanana na yeye. Ili ndoa yoyote duniani, sizungumzii ile tofauti tofauti za malezi, ili ndoa iweze kudumu bila mateso yoyote, Mungu alikusudia lazima mfanane. Kufanana sio jinsia, kufanana sio rangi, kufanana sio Marekani na Mswahili. Kufanana izungumziwa ni ile njia ya kupitia, wewe ni wambari gani. Wazazi wetu wa zamani walitafutiwa waume na wakatafutiwa wake. Kwa nini walifanikiwa kupata watu sahihi? Ni kwa sababu waliobey, walijitiisha, hawakuwa na rebellious. Praise God. Kuna kuasi Mungu, kuna kuasi nature. Biblia inasema. Kwa hiyo unajipata sasa tunaishi kwa utashi wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunamtaka mtu, nasikia awe mrefu kidogo, awe mfupi kidogo, awe mweupe kidogo, au mweupe sana, au mnene sana. Kwa tunaishi pale na mwisho wa siku tunapata wa zile rangi na machaguzi yetu. Lakini kwa sababu ulimpata wakati akiwa matiti yake zimesimama namna hii hapa, kesho zikidondoka chini, ile permissive will inapoteza shauku yake, kwa sababu uliingia kwa hicho, kwa ulipenda kupitia kitu fulani. Kuna nyakati ambazo nyumba mliojenga itakuja kupimwa msingi wake. Sasa wakati msingi unapimwa kwa ule uchaguzi, ndio inaleta shida. Na kizazi cha teknolojia ambacho tunakiishi leo ni kizazi cha ajabu sana. Kwa mfano, mwanamke ili aweze kuwa na matiti yaliyojaa yenye nguvu sana, lazima azae mtoto na ahakikishe anamnyonyesha sana. Hiyo ndio science. Hakikishe mtoto ananyonya sana. Anaponyonya sana mtoto, nataka kuonyesha teknolojia inadanganya. Akinyonya sana zizi lalala chini. Hii ni uongo. Anaponyonya sana huwa anaondoa, anaponyonya sana analisababisha ili titi liwe plain, mishipa ya damu ipite kwa haraka, linajaa damu, kwa linakaa vizuri. Akizuia kunyonyesha sana vinakuwa kama vilapulapu. Ndio maana mabinti wengi tunamshukuru Mungu kwa sidiria ambazo zipo na bra. Mabinti wengi wakivua viblauzi, vititi vinakuwa kama sikio la shetani. Vimelala hapa, alafu vimenyauka, vimeinama, vimenyauka. Kwa sababu gani? Kweli akinyonya sana huwa anaondoa hiyo kitu yote, alafu linajaa maziwa. Likijaa maziwa linasimama kivaa nguo hivi, inaonekana kuna msichana anapita hapa tena wa maana. Sasa teknolojia inasema usinyonyeshe, kwa sababu tunasema akivuta sana linaharibika, kumbe tunakosea.